Ukombozi huu uliofanywa na serikali ya Afro Shirazi Party chini ya uongozi wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume umeweka misingi kuimarisha elimu Zanzibar.
Dr. Shein amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa skuli ya sekondari ya Mwembe Shauri kwa niaba ya skuli 9 za ghorofa za Zanzibar, ikiwa ni shamrashamra za maadhimisho ya miaka 56 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Imeanza mwaka 64, tunakwenda nayo mpaka leo. Elimu bure, uzi ule ule, mpango ule ule, hatubadilishi. Hii ndio policy ya msingi ya Zanzibar.
Amesema ukombozi uliofanywa na chama cha ASP chini ya uongozi thabiti wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume mwaka 1964 umeweka misingi bora ya upatikanaji wa elimu nchini. Dr. Shein amesema katika awamu tofauti za uongozi, serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa kuendeleza sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu ya elimu ikiwemo ujenzi wa skuli hadi kufikia 381 hivi sasa, kati ya skuli 284 zikiwa za sekondari. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein alipingana na mitazamo ya baadhi ya watu wanaodai elimu imeshuka nchini.
Itashukaje elimu ambapo watu wanaingia vyuo vikuu wanafaulu O level, A level, viwango vikubwa, wanaingia university wanafaulu wote zaidi ya watu 4,000 kwa mwaka? Kweli elimu imeshuka?
Naye waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe Juma amesema ujenzi wa skuli hiyo ya ghorofa mbili una lengo la kuondokana na ufinyu wa nafasi.
Kwa kuendelea kupunguza uhaba wa nafasi, basi tujenge majengo ya ghorofa, na jengo hili liwe ni jengo ambalo litajengwa skuli mbili kwa moja kwa kufidia skuli zetu ambazo mazingira yake ya kusomeshea hayako vizuri, skuli ya Darajani pamoja na skuli ya Vikokotoni. Kwa mheshimiwa, skuli yetu hii hapa tayari kwamba ishaweza kutatua lile tatizo la wanafunzi wetu, huku wanasoma huku wafanya biashara kwa madirishani wanauza biashara, na inakuwa ni usumbufu kwa wanafunzi. Tulikuwa tunaomba sana mheshimiwa, turidhie nalo, tuite skuli ya Dr. Ali Mohamed Shein.
Mimi nadhani jabu dogo niseme kwamba nimekubali.